Lakini ukiangalia mchezo tuliocheza juzi Amani, ukiangalia maandalizi waliofanya viongozi, maandalizi tuliofanya sisi mashabiki, maandalizi waliofanya benchi la ufundi na maandalizi waliofanya wenyewe wachezaji, unaona kabisa Simba ilikuwa tayari kwenda kucheza dabi. Ndio maana ukija kuangalia katika tambo za mtaani, tambo za vijiweni, ndio zilikuwa 50 kwa 50. Unaweza ukasema kama Simba tumeshinda mara tatu, Yanga wameshinda mara tatu, kumbe sisi tumefungwa mara sita mfululizo. Lakini kwa nini tulijiamini? Tuliona maandalizi kwanza juu. Ndio maana sisi tunaongea sana kuhusu viongozi, tunaongea sasa sana kuhusu benchi la ufundi, tunaongea sana kuhusu wachezaji kwenye kujitolea kwenye swala la dabi. Dabi ukiacha maandalizi yanayofanya viongozi na benchi la ufundi, vile vile wachezaji kwenye kujitoa, sio, unanielewa? Steve Barker timu kakabidhiwa juzi, timu haiwezi kuwa bora ndani ya miezi miwili au miezi mitatu. Timu inahitaji miezi sita mpaka mwaka. Umeona, na wachezaji umeona wapatikane wale benchi la ufundi, umeona wamewahitaji bana, namtaka mara moja, umeona namtaka JM, umeona. Sasa wakipatikana wale, si ndio? Alafu wakienda kuungana na wenzao, wakipata utulivu, blaza, ndio timu inatengenezwa. Lakini kitu ambacho sisi tulichofurahi, tumeona kwa sasa ladha ya dabi kwetu sisi inarudi. Sijui unanielewa? Ladha ya dabi inarudi. Sasa sio bora tu wa benchi la ufundi, vile vile wachezaji kwenda kujitoa. Yani wachezaji wenyewe kwenda kujitoa, umeona? Yani kama mchezaji anajitoa 50%, mchezaji anafika anajitoa mpaka 100%.